Naitwa Mwalimu Petro, niko mbele zako muda huu kwa ajili ya kwenda kutoa salamu za Pasaka. Wapendwa katika Kristo, tunaposherekea sherehe hii ya Pasaka, tunatakiwa tujiulize mimi na wewe swali moja. Ni Wakristo wangapi duniani ambao katika kipindi hichi cha Pasaka wanachukua muda wao wa maombi kuweza kumshukuru Yesu Kristo kwa zawadi ya uhai wake aliyoutoa ili kutukomboa wanadamu? Ni wangapi? Ukijaribu kutafakari utakuta ni watu wachache sana. Wengi tunajiandaa kusherekea Pasaka kwa kula vizuri, kuvaa vizuri. Tunasahau kwamba Pasaka kuna sadaka ya mwili wa Yesu ambayo ilitolewa kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe kwa ajili ya dhambi zetu. Mtu wa Mungu aliye hai, ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 53 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mtu wa Mungu, ukilisikiliza hili neno kwa umakini, utagundua mpaka Pasaka imekuwepo ni kwa sababu kuna mtu alijeruhiwa, na si alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zake, ila alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi yangu na ya kwako. Kuna mtu alipigwa ili mimi na wewe tupone, na mtu huyo si mwingine ila ni Yesu Kristo. Alitoa sadaka ya mwili wake kuwa ukombozi wa dhambi zangu na dhambi zako. Na ndiyo maana mtu wa Mungu uliye hai, unaposherekea sherehe ya Pasaka, unatakiwa kutenga muda wa kufanya maombi ya kumshukuru Yesu Kristo kwa ajili ya kujitoa kwake kama sadaka ya ukombozi wa dhambi zangu na dhambi zako. Jaribu kufikiria kama Yesu asingefanya hivyo, mimi na wewe leo hii tungekuwa wapi? Na ndiyo maana unatakiwa upate muda ufanye maombi ya kumshukuru Yesu, umshukuru Mungu kwa ajili ya kumtoa mwanaye Yesu Kristo kuwa zawadi ya ukombozi. Na ndani ya moyo wako Mungu akikugusa kuambatanisha shukrani yako na utoaji kanisani kwenu, fanya namna hiyo, ina maana kubwa mbele za Bwana. Na Mungu akubariki na kutakia Pasaka njema, mtu wa Mungu aliye hai. Amen.